East Africa Television and East Africa Radio, proud media partners, Copa Coca-Cola 2017.
Yeah, Copa Coca-Cola 2017 kitaifa, tukiwa bado tupo ndani ya Rock City Mwanza katika chuo cha Ualimu Butimba. Kuna mambo mengi tu kutoka kwa wanafunzi wenye vipaji mbalimbali kama vile soka, basketball na vingine vingi tu. Na hapa nazungumzia na wanafunzi wa mikoa 28 Tanzania. Yes, na hapa kama unavyoona mazingira haya ni pembezoni mwa ziwa kubwa na maarufu Tanzania hadi duniani kote, naweza nikasema hivyo linafahamika. Hili ni Ziwa Victoria, na mpango mzima nikasema tuumalizie huku huku ziwani kutoka kwa wanafunzi hawa hapa ambao wanawakilisha mkoa wa Mara.
Kwa majina naitwa Pili Wilson Obimbo, ni mcheza mpira wa football, natokea mkoa wa Mara. Shule moja ya zamani sana inaitwa Katuru. Kifupi naweza kusema kwamba Copa Coca-Cola big up sana kwa sababu wameimarisha sana michezo ikawa nzuri na wametufundisha mambo mengi. Inabidi tukienda kule tukaze buti tena tuwaimarishe tena wenzetu ili waweze kushiriki michezo na tusiwavunje moyo wale waliofeli kuunda timu ya taifa ili mwakani na wenyewe waone mambo kama haya tunayoyaona.
Kwa jina naitwa Anita Magoto, natokea mkoa wa Mara, nina umri wa miaka 17, ninacheza football, nacheza namba 3. Ninafurahia michezo ya Copa Coca-Cola kwa kutuhamasisha sisi vijana wadogo kwa kuja mashindano ya UMISSETA, kwa sababu wametuweza kutuondolea changamoto mbalimbali huko mtaani. Kwanza nimejifunza na pia nimepata marafiki wengi.
Kwa majina naitwa Susan Emmanuel Joktan. Nasoma kidato cha 4 katika shule ya sekondari Songe Girls iliyopo mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma mjini. Wameweza kuhamasisha vijana, wameweza kufanya vijana washiriki katika mashindano tena miaka na miaka ijayo, ikishirikiana na serikali yetu ya Tanzania. Copa Coca-Cola wameweza kusaidia na wameweza kuinua vipaji vya vijana wa Tanzania. Vijana wameweza kuhamasika na naamini miaka inavyozidi kuendelea vijana wataendelea kushiriki katika michezo hii.
Kwa sasa mazingira huku nimeyapenda sana, nikiona mawe, milima hapo mengi.
Okay, sawa. Sasa kwa nini mnacheza soka?
Lengo kuu la mimi kucheza mpira ni kwamba mpira ni kipaji changu. Napenda sana mpira na mambo mengi sana yamenihamasisha niweze kucheza mpira. Naona mastaa wakubwa wa kike wanacheza mpira, wanaunda timu ya taifa, wanaenda hadi nje za nchi kwenda kushiriki katika mashindano ya michezo.
Mimi kama mimi naweza kusema kwamba nacheza mpira ili niweze kuibua kipaji changu ili niwe kama wengine au wakuu wanaoweza wakaona kwenye TV na mimi siku moja niweze kuona.
Pili, niambie, wewe ni nani aliyekufanya ucheze soka au mpira huu wa miguu?
Aliyenifanya nicheze mpira ni mama yangu. Siku moja tulikuwa tunaenda sokoni, akaniambia hivi, kwa nini wewe ujiunge na wasichana wenzio ili ucheze mpira?
Nikasema haujawahi kunipa nafasi. Akasema kuanzia leo cheza. Kila siku ananitoa nikitoka shule, ananitoa naenda mazoezini. Mpaka sasa hivi naweza nikacheza na kujiunga na wavulana.
Ninacheza soka kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na ni kitu ambacho nimeanza kuanzia nikiwa mdogo na ninatamani siku moja na mimi niweze kufika mbele. Pia ninacheza soka kwa sababu ya wazazi wangu. Ukiangalia wazazi wangu mimi pia wamepitia katika soka. Kwa hiyo ni kitu ambacho wananihamasisha na mimi mwenyewe nakipenda, ndio maana nacheza soka ili nipate kuwa mtu mkubwa na mimi.
Okay, hebu ngoja kwanza. Hivi Anet, kwani wazazi wako walishaikuwa wanasoka eh?
Babangu alikuwa anacheza mchezo wa football ambaye alikuwa anaitwa Matias Manko Magoto namba 5. Na pia mamangu alikuwa ni shooter GS wa timu ya Taifa Queen, kwa jina maarufu alikuwa anapenda kumuita Sister.
Niambieni kitu gani ambacho mmejifunza tangu mmefika hapa katika mashindano haya ya Copa Coca-Cola 2017 katika chuo cha Ualimu Butimba.
Nilichojifunza jinsi ya kujenga urafiki, upendo, kuishi na watu, yani hata mazingira yenyewe nimeyapenda. Yamenifanya mimi mpaka nikafurahia yani.
Mie tangu nimefika hapa, kitu ambacho nimeweza kujifunza kikubwa ni kwamba vijana wengi kulingana na michezo na udhamini wa Coca-Cola kushirikiana na serikali wameweza kupata moyo, amani na upendo wa kushirikiana katika michezo, kusaidiana katika shida mbalimbali na mambo mbalimbali. Kwa hiyo Copa Coca-Cola imeweza kufanya vijana kupata nguvu na moyo wa kuendelea kushiriki michezo miaka ijayo na siku zinazokuja.
Kikubwa zaidi nilichojifunza ni upendo, ushikamano, amani, kukaza mwenyewe buti na mwenyewe kujiendeleza na pia kujitolea hata kwa watu wengine wasioweza. Inamaanisha na mimi nikienda mtaani nina uwezo sasa wa kuanza na mimi kuhamasisha vijana wadogo wadogo tuweze kushindana na tuweze kupata wadhamini wengine kama Coca-Cola.
Pili na kuona hapo kwenye mawe nini fresh kabisa. Sasa nataka uniambie kitu kimoja. Unawaambia nini wazazi kuhusu watoto wa kike kucheza soka?
Nawaambia wazazi kwamba wajitahidi wawape watoto wao muda na wajitahidi kuwatengea muda ili waende kucheza mpira, kwa sababu na wenyewe pia wanaweza. Siku moja wajitokeze kama wengine wanaocheza mpira timu ya taifa.
Na kila mmoja anaambia malengo yake katika soka ni yapi hasa.
Nikimaliza form 4 natamani nicheze na mimi Twiga Star.
Nahitaji kuwa mchezaji mkubwa kama wengine. Naangalia kina Mbwana Samatta ni watu ambao wapo ngazi ya juu. Kwa hiyo na mimi natamani na mimi niweze kufika kama hao. Siku moja na mimi hata niweze kucheza timu ya taifa.
Mimi kama mimi, baada ya kutoka katika mashindano haya ya UMISSETA ngazi ya taifa, nategemea kuwa mchezaji mzuri, mchezaji bora, nikachaguliwa katika timu ya taifa ya wasichana Twiga Stars, na pia nikaendelea vizuri, nikashiriki katika ligi za nje ya nchi. Hicho ndio kitu ambacho nakitegemea katika maisha yangu.
Na hapa nataka kila mmoja aniambie momenti yake aliyoifurahia kinoma noma tangu amefika hapa kambini Butimba. Tukianza na Pili hapo.
Mimi nimefurahia sana kunywa soda kibao, yani kila muda soda tu, iwe mchana, asubuhi, jioni, usiku, yani unalala uko na soda tu muda wote.
Kitu ambacho nimeenjoy sana katika hii COPA COCA-COLA, kwanza huduma wanaotupa. Alafu siku ya kwanza nilienjoy sana, kwa maana tulifika hapa nilikuwa najisikia burudani fulani hivi, kwa maana ilikuwa ni furaha sana. Tulifika walitupokea vizuri, tukakaa vizuri. Kwa kuna vitu ambavyo tulioneshwa, surprise nyingi ambazo zilijitokeza.
Kama unampenda Madee, weka mkono kushoto juu. Twenzetu sasa hapo DJ. Twenzetu, usishushe. Wote. Ati. Habari zenu jamani, na hali ni gani? Mloko Mwanza mna raha. Leo hatushindani na hatubishani, mradi ni bingwa wa raha. Siku hizi hela inakupa usta, ni rahisi kumpinga taja. Mwenye hela atakwamisha Mwanza, na akitaka tajela utakaa.
Nimetokea kuona msanii mkubwa sana ambaye sikuwahi kumuona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu kilikuwa ni maarufu na sitakisahau yani. Yule ni best kwangu. Kwanza nampenda. Alafu kitu nilivyomuona kwanza niliwapa sana COCA-COLA shavu. Nilifurahi sana. Ya hivyo yani.
Wivu, tamaa, aikeni hivyo vitu. Para para paranta. Tara tara tarantara. Tara tara taranta. Tara tara tarantara. Tara tara taranta. Tara tara taranta. Tara tara taranta.
Favorite moment yangu toka nifike hapa UMISETA ngazi ya taifa, siku ya kwanza ya ufunguzi wa mashindano walikuwepo viongozi wengi sana. Pia tulikuwa tumekaa kimikoa. Sasa kile kitu kilinifurahisha sana kwa sababu ukitazama mimi kama mimi nilikuwa sijai kukutana na watu wa mikoa mingine, mfano Lindi, Mtwara, Mbeya. Kwa hiyo ile fursa pia hicho kitu kilinifurahisha sana kwa sababu Mama Samia Suluhu alikuwepo, pia kulikuwa kuna vijana wa halaiki, bendi. Kwa hiyo hivyo vitu vilinifurahisha sana. Kwa hiyo na yani ndio kitu my favorite moment toka nifike hapa.
Oh yes, kama nilivyokuambia surprise ni za kutosha. Wanafunzi wamefurahia kinoma noma, kama huyu ambaye amemfurahia Dogo Janja nini. Kwa hiyo zipo surprise nyingine zinakuja. Tukamilishe mpango mzima kwanza. Tap, halafu nitarudi na Sprite Ballers. Yes, wiki hii hapa kambini katika viwanja vya chuo cha Ualimu Butimba, soka lilichukua nafasi yake, lakini mchezo wa kikapu pia ulichukua nafasi yake kutoka kwa wanafunzi wa mikoa mbalimbali Tanzania. Yani hapa nazungumzia mikoa 28. Kwa hiyo baada ya game zote za mchana kuisha, yani soka pamoja na basketball, usiku likafanyika jambo, na jambo lenyewe sio dogo. Hapa nazungumzia Sprite Ballers Night. Na hapa nakuletea highlights tu. Kingine si huwa wanasema ladies first, so let's see them first, tuone walichokifanya, halafu nitakuja.
Ha? Ikumbuka kwamba All Star hatuchezi kwa kukamiana, ijapokuwa mshindi lazima apatikane. Anaweka Maria, anaweka Nyafuru.
Mambo si hayo. Anaachia, anaenda hapo, anaweka, anakosa pale.
Yeah.
Twende kazi.
Yeah, how many?
Anashuti tatu, wow.
I ready oh.
Amekamatwa pale. Time out, time out. Anashuti mbili. Anarusha ya kwanza, anakosa pale. Anaenda kushuti ya pili. Anapewa ya pili. Anashuti, anaweka, makofi mengi kwake. Over.
Make some noise.
Makofi kwa washindi, make some noise.
Ebane.
I say, hebu wachangamshe washindi kidogo. Washindi vipi?
Waingie kati hapa.
Twende kazi. Twende kazi washindi.
DJ Hayden, are you ready? Ready? Make some noise! Yo! Doggy, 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 doggy. Hey! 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 Siwasikii, siwasikii, siwasikii. Shangwe ziko wapi yo? Siwasikii, siwasikii, unasema? Eti unasema? Eti unasema? Siwasikii. Oh!
Baada ya kuwacheki wasichana, na hii hapa ni All Star Game kwa wavulana pia, ikiwa ni highlights ya kota ya kwanza.
Hey, muda sio rafiki.
DJ, you make me crazy.
Oh, anaweka pale. Anaibiwa pale. Anapigwa dude. Anaweka. Analiwa pale. Amepigwa block moja pale. Wow, anaweka pale.
Na tumekamilisha Sprite Ballers Night kinamna hiyo. Kama vipi tusogee kwenye Copa Quiz. Yes, Copa Quiz kama kawa tayari ninao washindi wa swala la wiki iliyopita, ambapo swala lenyewe liliuliza hivi: Yanga ni moja kati ya klabu ya soka ambayo imeanzishwa mwaka 1935, wakati Simba Sports Club yenyewe ikiwa imeanzishwa mwaka 1936 ikijulikana kama Sunderland. Sasa basi, niambie klabu ipi yenye mafanikio zaidi katika soka na utoe sababu tatu kwa nini klabu hiyo ina mafanikio zaidi. Na washindi wenyewe ni hawa hapa.
Mimi naitwa Hussein Kawata, natokea pande za Ubungo. Jana asubuhi nilipigiwa simu. Nikaambiwa, yani ulishiriki Copa Quiz kwenye Facebook page ya East Africa TV, nikasema yes. Akasema basi ni mmoja wa washindi wetu, nikasema da, aisee, basi kama ndio hivyo fresh sana. Basi nikaambiwa kesho nifike mapema. Ndio sasa tumekuja kuchukua zawadi zetu hapa kama tunavyoona. Kwanza niliangalia muonekano mzima wa zile timu mbili ambazo zilikuwa zinashindanishwa. Nikaangalia na jinsi ambavyo usajili, mwenendo mzima hata wa uendeshaji timu.
Kwa jina naitwa Christian Christopher, natokea Tabata Segerea. Vile vile nafurahi kutokana na zawadi hizi ambazo nimezipata kwa siku nzima ya leo kwa mara ya pili tena, ambako nitaenda kushare na washikaji zangu nyumbani kwa hizi soda, mipira, nitajichanganya na wenzangu.
Kwa jina naitwa Hakika Osman Hakika, natokea pande za Kipawa na nimefurahi sana na shauri vijana waweze kushiriki, kwani leo kidogo ipo siku atashinda kikubwa.
Kwa hiyo tunafurahi kwa sababu Copa Coca-Cola imetusababishia sisi ambao tunakuwa wengi sana kutumia mitandao, imetupa fursa mbalimbali. Kwa hiyo tunakuwa tunatumia mitandao vizuri ambayo inatuwezesha sisi kupata fursa kama hizo. Kwa hiyo na hasa wengine vijana kama mimi wapenda michezo waweze kushiriki vitu kama hivi. You never know, na wewe kesho unaweza kuwa mshindi kama mimi.
Kwanza mpira nitatumia na marafiki zangu, soda nitatumia na familia yangu.
Kiukweli watu wengi wanatakiwa kwa kwanza wafuatilie kitu ambacho kinachoulizwa. Na wafuatilie sana Copa Coca-Cola kwa sababu kwanza kuna vitu vingi sana tunajifunza mule. Kwa hiyo kulingana na vitu vyote na swali linakuja kutokana na mambo yale yale yanatokea kimpira mpira. Kwa hiyo sio vibaya. Yeah. Kwa hiyo na tujibu kwa majibu kwa kuangalia, kwa sababu wengine wanajibu mambo ambayo hayapo. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Kama na hivyo sasa, tukutane wiki ijayo. Na hii ndio Copa Coca-Cola 2017, tunasema soka ndio mpango mzima.
East Africa Television and East Africa Radio, proud media partners, Copa Coca-Cola 2017.